Morale kama iko juu na watoto kupata experience ni muhimu sana. Experience ni muhimu sana.
Related to the ADF. So those ones were not on camera, but we also handed them over. Yes.
So are they?
I don't have the number of hand, but we have the records. But for those ones we've handed over, I've told you this is the third time we are handing over. We had the 34, we had the 50, and this 22. But there are those Ugandans that we don't hand over to Congo because they're Ugandans. Others are still undergoing the rehabilitation process. Until they are ready, that's when they'll be handed over.
Okay.
I saw you.
Bamuwadde n'ekkanisa.
This area, Lieutenant Colonel Idris Ayu border of Bridgeway from Uganda and from farthest.
Kwa majina naitwa Muhindo Muhasa. Shukuru government yetu ya Uganda.
Akuje karibu, akuje katikati.
So.
She's all mouth, nothing else.
Akanaku.
Lakini tulikuwa tunawereza. Lakini askari hizi Tumejengua mazingira ya jamaa.
Alijengua yote. Alijengua yote.
Leta bagi sasa.
Abantu nawe ko.
Kale neyanziza nnyo. Nja kusindika message nga mmanyi mweri. Two, you could have seen only here 13. We have others who are not necessarily captured from the forests, but they had activities related to the ADF. So those ones were not on camera, but we also handed them over. Yes.
So are they?
I don't have the number off hand, but we have the records. But for those ones we've handed over, I've told you this is the third time we are handing over. We had the 34, we had the 50, and this 22. But there are those Ugandans that we don't hand over to Congo because they're Ugandans. Others are still undergoing the rehabilitation process. Until they are ready, that's when they will be handed over.
Okay.
E Congo, e Kasindi, nga tuzze okuwaayo Abakongo 22 abaakwatibwa mu bintu ebyekuusa n'obutujju bwa ADF. Abantu bano tubadde nabo okumala ebbanga nga babadde wansi w'emikono gya kitongole ekiyitibwa Bridgeway Uganda, nga bababudaabuda n'okubawa okubaggyamu endowooza eri gye bajja nayo ey'ekitujju, wamu n'okubawa skills, obukugu, okubanga basobola okubaako bye beekolera nga bavudde mu butujju, okubanga basobola okukola emirimu egy'emikono. Bayize okukanika amasimu, emmotoka, pikipiki, okutunga, bayize ebintu bingi. So obaddwayo ku buyinza mu Congo basobole okuba nga babateeka mu communities zaabwe gye baava.
Uganda na government yetu ya Kongo, Mungu awape nguvu ya kutushindania majaribu hii ambayo inaendelea kutusumbua katika Kongo yetu. Hivi tunashukuru kwa yote ambayo government ya Uganda imeendelea ikitufundisha, imetufundisha vitu vingi vya kutusaidia katika maisha. Ile yenye hatukukuwa tunajua, tumeyajua. Tumesoma kujifunza kukanika pikipiki, tumefunza kushona nguo, tumejifunza kufanya sabuni, tumejifunza kutengeneza viatu, sandale zote, lagome zote tumejifunza. Tumejifunza pia kufanya picha, kudesine, yani dese. Tumejifunza hivyo vitu vyote. Tunashukuru government ya Uganda, Mungu awaongezee na Mungu ndiye mwenye atawalipa. Sisi hatuna vitu vya kuwalipa, ila tunaomba government yote mbili ya Uganda na ya Kongo, Mungu awape nguvu ya kushindana na hizi adui ambazo zinaendelea zikitusumbua.
Commandant secteur General Bruno Mandefu au Grand Nord. Nimeshukuru kwa kuwa hiyo ni matunda ya operation ambayo inajitokeza ya Operation Shujaa. Ile imeonyesha umoja ndani ya nchi ya Kongo na nchi ya Uganda. Yenye ningependelea kuzungumza, adui wa Uganda ni adui wa Kongo na adui wa Kongo ni adui wa Uganda. Kumbe ile umoja ambao tunatumika operation ambao viongozi wametupatia leadership ya kufanya operation umoja, ile Shujaa iendelee kwa umoja, na tutambue ya kwamba adui wa Uganda ni adui wa Kongo, na adui kama ni adui wa Kongo, Waganda nao watambue ni adui wa Kongo, wa Uganda. Kumbe tuungane tena mkono kwa mkono ili tuendeleshe operation yetu, ili maadui wasije wakatatize tena wananchi wetu, wasije wakatatize tena wamama wa baba, Hata watoto wetu waende kwenye shule na wakiwa na amani. Asante.
Ask yourselves, why are we handing over Congolese rescued from Congo territory? It's because of the challenge that we encounter in Operation Shujaa. You find some areas are not accessible in these jungles. So when we are dealing with ADF, then we rescue these innocent Congolese. We use air transport to rescue them from the jungle. That's how they end up in Uganda. And I would like to thank the Bridgeway. You've done a great job to us, jointly the government of Uganda and the government of Congo. So I thank two teams, Bridgeway DRC and Bridgeway Uganda. You are doing a very great job in supporting this operation. So I urge you to continue supporting us to ensure that we end this issue of ADF in DRC.
Kukaa morale kama iko juu na watoto kupata experience.